Pale Tegeta pale ikiwezekana saa 12 kasoro 15. Tuwai tukae viti vya mbele. Hata nyuma ya pasta sio mbaya, au kiti cha tatu.
Utadhani mimi ndo nimepigiwa simu.
Praise pale wakiwa nani unasikiaga?
Yaani sasa sisi ni faida gani kusikiliza hayo mambo?
Wai kabisa. Haya, haina shida, haina shida. Fundi sasa hicho kiatu nahisi nakisubiria kabisa. Maana nikisema nije baadaye sitaweza. Nishonee kabisa nanili. Nakisubiri hapa. Soli hiyo ya nyuma, kiatu vyote viwili nishonee.
Utataka kuongea naye kweli? Subiri mimi nijitie mwanga tu.
Habari zenu jamani.
Dada habari?
Muulize.
Salama.
Umependeza.
Asante kidogo.
Sasa dada, nimeona una habari nzuri hapo kuhusu kanisa, sijui ulikuwa unaongea na ndugu yako huko.
Yaani mimi ndo maana nimemletea fundi anishonee mapema kabisa.
Nisamee sana lakini sikuweza kujizuia kukusikia maongezi yako.
Jioni sitaweza kuja, inabidi kesho nikae.
Ulikuwa unaongea kwa sauti ndogo lakini nilipata angalau kusikia.
Vipi kwani?
Ulikuwa nasikia unaongelea kanisa ndugu yangu.
Umenisikia?
Nimekusikia kabisa, sijui nini.
Yaani nakwambiaje Jumapili lazima niwahi. Yaani dada eti hebu imagine, nimechelewa dakika 2, nimechelewa. Hivi unakujua kanisani kwetu kulivyo?
Mimi sikujui, ndio nilikuwa nataka unielezee huko kanisani vipi.
Yaani siwezi nikachelewa kwa kweli. Yaani kanisa letu.
Kanisa gani hilo?
Ngoja, sijui kama naweza nikakueleza. Lakini lile kanisa kwanza ukiongelea nanili lilivyokaa kijiografia, limekaa kama chini hivi. Ehe, liko kama bondeni fulani hivi chini. Unaweza usidhani kuna kitu ukafikiri ni nani, lakini kuna kanisa pale. Linakuwaga pembeni kama nasikia kulikuwa kuna mto zamani, lakini kwa sababu ya nguvu yale nasikia mto wenyewe ukaamua usogee pembeni kidogo.
Mbona kama tunalifahamu hilo?
Sasa ngoja, kwani wewe unakaa wapi?
Hiyo sehemu
Si unakaa mitaa nani huku, unatokea wapi?
mimi nakaa kule Tegeta ndani ndani.
Sasa kama unatokea Tegeta pale ukishashuka pale shule, unachukua kama bodaboda au kama unaweza sana unachukua bajaji, unamwambia akulete mitaa hivi akushushe mpaka Rainbow kabisa. Au kama unatokea hata Kawe pale unafika. Yaani ukiwa unatokea kona yoyote ya Dar es Salaam unafika.
Mfano na mimi natokea
Kwani
Yaani ni bondeni fulani hivi.
Makumbusho. Makumbusho.
Makumbusho. Makumbusho wewe unachukua bodaboda pale kabisa ukifika shule inakuleta pale. Yaani kwanza issue inaanza ukifika pale kanisani.
hilo ni kanisa gani?
Yaani ukiingia tu unakutana
Liko wapi?
Hilo ni kanisa lipi?
na watu wanakuchekea hivi. Wewe jamangu, hebu fanya namna ufike kanisani kwetu pale.
Kanisa gani?
Ukifika unakutana kwanza kuna bendera kama mbili tatu hivi, ujue ni ya kimataifa kwanza kidogo. Alafu ni hema. Unaweza ukasema hivi watu wanasali hemani kweli, hema la kukutania. Lakini lile hema lina takriban miaka kama sio 10 hivi sikosei, na halijawahi kuvuja.
Mbona kama tunapafahamu hapo?
Uliza na mvua hizi za Dar es Salaam hapa.
Kwani ni kanisa gani?
Achana na hayo. Mi kuna siku bwana nilienda nina kama vichomi vichomi vinataka kuninani. Naingia tu nimepona. Mungu live. Unasema oh jamani corona.
Yaani unakutana naye live.
Yaani Mungu live unakaa naye hapa hivi. Na unaondoka naye unafikiri unamwacha hapa? Yaani fanyeni mfike mkiwa mimi ninavyomwambia hapa fundi viatu vyangu havinani hapa.
Nashangaa mpaka Shushaini unaongea stories za kanisa.
Fanyeni mfike. Sasa
Kwani hilo ni kanisa gani?
Kanisa gani?
sija
Umezunguka sana.
CVCC pale kwa Nkone.
Kuna VCC na VCCT au ni kitu kimoja?
Ndo hilo hilo. Ndo hilo hilo VCCT ni moja tu hapa duniani.
Sasa mbona tuna
VCCT kwa Pastor Nkone na Mama Joyce.
Kwa kumbe unapajua bwana. Sasa ulikuwa una
Yaani dada umetuzungusha sana. Kwa kweli.
Mimi ni mshirika wa VCT.
Mimi nasali VCCT.
Hey.
Yaani
Sasa wewe kabisa.
Ni umeweka tu mambo kuwa mengi.
mengi ma
Mna Yaani unajihisi unatambulika na Yesu tu.
Sidhani. Ananijua naenda tu.
Mimi
Kama kuna attendance checklist huko juu ndo nimetika.
Maskini.
Lakini pale kanisani hata sikuenda wiki 3, sidhani kama mtu angejua kwa kweli.
I see.
Ndo hivyo, ndo hivyo.
Mimi naungana,
Sasa hapa.
Sasa vipi?
Mimi naungana na huyu. Kwa kuweka mkazo, acha nisimame. Mimi kanisa na mimi nawaza kuhama.
Tena jamani, kwa nini?
Mimi nahama pale. Sisi ni wale watu wenye huduma za Injili
Ongea basi.
Ha.
kutokea Mbeya Uyole. Yaani pale TAG, TAG Uyole kati. Pale sasa ndo nyumbani.
Aya.
Ninavyokuja Dar es Salaam 2011 nikiwa ndani ya Upendo, basi la Upendo. Safari tu nimeshuhudia watu watano wamempa Yesu maisha.
Sasa mbona
Sasa
Sisi tumeenda kuhubiri Yela kule Tukuyu, wainjilisti sisi, wamisionari wanatoka Marekani, wakina Bonnke, sisi ndio tunawatafsiria.
sijawahi hata kukuona? We.
Acha basi.
Yaani
Sasa wewe.
sipo kwenye uaskofu wa hili kanisa, lakini hata kumpa Nkone ukurugenzi wa Kasweta, si ndio tulikaa pale tukaamua.
We. Sasa mbona yani wewe?
Wewe VCC unafanya nini?
Yaani
Hata
sisi wala kina Mwakisiala wale, sisi ndio walikuwa baba zetu wa imani. Sasa nimekuja hapa VCC, yani sipati hata ile kuhubiri.
yani mwenyewe sijawahi kukuona.
Kuna muda zile ibada za Ijumaa huwa moto unachemka. Natamani hata kumnyang'anya maiki mchungaji.
Jamani, unaonekana una huduma kweli sasa.
Kuna muda naweza ku prophesy. Kuna muda pia huwa nakuwa mtume, nabadilika. Kuna muda yani
Tulia, tulia.
ngoja ninyamaze.
Sasa mbona una huduma kubwa alafu
Kaa tu. Basi angalau
Ngoja ninyamaze.
mwanangu una huduma
wangekupa hata
Wewe tulia, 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 tulia,
kweli yani.
shemasi, wangekupa hata ukasimame.
tulia, tulia. Tulieni.
Yaani hata wale wa kukaa mbele ya sadaka nimekosa.
Makelele, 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 makelele.
Ngoja ninyamaze.
Kaa, nakuelewa.
Makelele, makelele.
Nakuelewa.
Jamani.
Makelele, tulieni, tulieni, tulieni.
Na wewe sasa unasema nini?
Nini tena?
Tulieni, tulieni, tulieni. Tulieni. Yaani mmekuja mna fujo, fujo. Makelele, makelele, viatu, fujo, sio makanisa nini na nini. Sasa nielewe nini? Wateja wengine bwana. Sasa sikieni, mimi mwenyewe na service city.
Hadi wewe fundi.
Fundi.
Tulieni, tulieni, tulieni.
CCT.
Kwa majina naitwa Benson Mbigili, nipo kwa ajili ya ni mimi.
Wewe ndo Benson Mbigili.
Alafu sura yako sio ngeni ujue kaka.
Tulia, tulia. Tulia.
Kama nishai kukuona pale ujue.
Amuonage watu wanapita pita kule na mashati meusi hivi, tai nyekundu.
Aha.
Asha wale
Si nyie mnasimamaga nyuma ya vikapu vya sadaka.
Hao hao.
Mnapita pita, mnapita pita.
Hao hao. Sikieni sasa. Nimewasikia wengi inaonekana mna huduma nini nini mambo mengi, lakini
kama mimi ni mtu wa
Inakuwaje wote hatujuani?
nahisi
injili mimi.
Wote hapa hatujuani.
sikieni.
Vipi?
Sasa mimi sinaongea, tulieni basi. Nyewe wateja wapi? Sasa ni hivi.
Kwa kweli.
Kwanza mnajua kuna kitu kinaitwa Life Center, mnaelewa?
Life Center.
Life Center nisha kusikia kule, si matangazo kule wanasemaga Life Center.
Sio matangazo.
Taja sijui.
Makanisa ya nyumbani wanasema.
Sijui.
Tulieni sasa, tulieni, tulieni, tulieni waeleze. Sasa Life Center ni kama makanisa nyumbani. Kuna kanisa ambalo lile tunaenda pale, lakini Life Center ni kama makanisa nyumbani. Kwa kazi kubwa ya Life Center ni kama inasimama kama kanisa kwenye maeneo yetu tunayoishi. Kwa hiyo pale ukitaka ili upate access, ili upate kuhuduma au mambo mengi kanisani pale, lazima uwe mshirika wa Life Center. Kijana wa Uyole, ndugu yake Bonnke, wewe yani ungekuwa umeanzia Life Center, yani ungeenda kuhubiri lori anakwambia kule. Lakini sasa kwamba ulikuwa uelewe, yani ni namna mambo, yani tips ndogo ndogo tu ulikuwa uelewe.
Nilikosa.
Ni kosa. Sasa kwa hiyo Life Center kwanza, mimi ua langu lile zuri nilioa nimepata Life Center cha kwanza. Alafu cha pili, tulieni.
Life Center gani?
Changanyikeni huko.
I say.
Lakini pia kwenye mambo ya misiba, Life Center ndo kama familia, yani inakuwa kama familia, inahusika na masuala yote yani.
Wanakuja.
Yaani ukiachana na ndugu.
Yani kila kitu. Kila kitu, yani ndugu, yani wanakuwa kama ndugu wako, kama familia
Wanakuja.
Jamani.
yani.
Acha bana.
Kwa hiyo pale Life Center wanakusaidia shughuli zote zile za mazishi nini na nini, harakati kupika nini na nini, yote Life Center.
We.
Harusi, kuna wengine, kwa mfano mimi harusi yangu, yani mpaka msimamizi alikuwa kiongozi wa Life Center, kamati Life Center, Michango Life Center.
We. Yaani wanashiriki.
Na alifungisha ndoa hiyo nani?
Alifundisha Dr. Nkone.
Mnawalipa?
Huyu huyu ambaye ulikuwa naye huko kwenye Kasfeta, ehe, huyo huyo.
Yule ambaye sisi ndio tumemteua.
Huyo huyo mlimteua.
Kabisa.
Nyie mlimteua lakini mimi alifungisha ndoa yangu. Kwa hiyo sasa ndio hivyo kwamba ukitaka mambo yote haya ni lazima uende Life Center. Lakini pia kama una mtoto wako ukitaka mtoto awekwe wakfu aombewe, unatakiwa Life Center kila kitu. Kwa hiyo Life Center kwa sababu kanisa ni kubwa, unatakiwa uende Life Center ambapo Life Center ndo taarifa zako zote za msingi zinapatikana kule. Kwa hiyo hawa wengine unaona wamehubiri kanisani nini na nini, walianzia Life Center kwenye ile mijadala Life Center nini kuhubiri. Kwa hiyo mtumishi wa Uyole ungekuwa kule umehubiri hubiri Life Center, huo moto basi ungekuwa umefoka Huko huko.
Moto unawaka sana.
Pia wewe dada, labda kama mnataka muolewe nini na nini, huko huko, yani huko, yani kila kitu Life Center. Life Center, yani kila kitu.
Basi umerahisisha mambo.
Yani Life Center ni kama center ya kila kitu.
Na zipo Dar es Salaam nzima kote.
Kule sisi kwetu hakuna.
Tulie. Wewe dada unakaa wapi?
Kule Gongo la Mboto kule.
Gongo la Mboto?
Sidhani kama zinafika.
Kivule.
Hazifiki Life Center.
Kule Kivule kuna Dr. Sempeo Siafu. Ipo Life Center.
Yule baba?
Huyo huyo. Huyo huyo.
Si alienda sijui Goba sijui.
Yule akapona mpaka vidonda vya tumbo.
Kule UDSM kutakuwa kuna Life Center.
Life Center UDSM yupo, kuna Dr. Sasali. Yule Dr. Mauki yule anaonekana kwenye mitandao nini na nini yule.
Nitaweza kumuona live kabisa.
Live bila chenga. Wewe unakaa wapi?
Mimi sijui ni Tegeta ile, sijui Mbezi Beach A.
Mbezi Beach B pale kuna Mr. Mares. Kwa hiyo Life Center zipo kote. Usije ukasingizia kwamba Life Center hamna. Life Center zipo Dar es Salaam tu, Ngoma, sijui Ananasafu, Oyster Bay, sijui nini.
Basi kwa kweli Fundi.
kote. Kwa hiyo kama ukitaka ufanikiwe au yani uwe karibu na kanisa, unatakiwa uwe na Life Center. Life Center yako ndo mambo yote ya kanisani na huduma zako zinatambulika kule. Kwa hiyo kama ukitaka kujiunga Life Center sasa, naweza nikawapa namba za viongozi wenu wa Life Center.
Kwa kweli mimi nipate.
Lakini pia pale kanisani kwetu kwenye lile dawati la utawala pale nyuma kuna taarifa zote viongozi wa Life Center na nini. Kwa hiyo ukitaka taarifa zote utapata pale.
Basi hapo tushafika.
Kwa
Mimi nikifika tu naanzia dawatini pale.
Kwa hiyo kanisa zuri jamani, zuri kabisa, Mungu nje nje.
Fundi. Nafikiri na viatu utakuwa
Yaani kila siku tunapigaga stories za Simba sijui nini.
Kweli, asante.
Kumbe wewe ni mjoli.
Mimi ni mjoli.
Basi tutakutana kanisani fundi, eh?
Asante, asante.
Sawa sawa.
Haya, asante basi.
Siku njema.
Mimi namba yako nakupigia leo jioni. Unipe tu yule kiongozi wa Life Center.
Haya, mteja wangu, asante sana.
Haya bana. Kiatu baki nacho.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusimame tunapoenda kumwabudu Mungu. Neno la Mungu linasema muabuduni kwa uzuri wa utakatifu wake. Amen. Kuabudu Yesu. Haleluya. Bwana. Twakuabudu, wewe ni Mungu, hakuna kama wewe, wewe ni Mungu. Umeketi mahali pa juu palipoinuka, wewe ni mfalme. Bwana twakuabudu, wewe ni Mungu,
Asante Yesu, asante Mungu mkuu. Asante Bwana kwa wakati mzuri ambao Mungu unatupa kwenda kusikia neno lako. Mungu unalijua vyema. Mungu, nenda kaseme mwenyewe. Kaseme Bwana na watu wako. Bwana, ukanitumie kama chombo. Mungu, kugusa maisha ya watu wako. Unapofanya Bwana kwa watu wako Bwana, usinisahau. Mungu, tunaalika Roho wako Mtakatifu aanze nami Bwana wakati tunajifunza neno lako. Mungu, tunaanza na wewe na tunakwenda kumaliza na wewe kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Wangapi wana furaha kuwepo nyumbani mwa Bwana siku ya leo? Ni siku ya kanisa la nyumbani Mungu ametupa. Awali ya yote napenda kumshukuru Mungu sana kwa nafasi hii. Asante mchungaji kunipa nafasi hii. Kati ya wote Bwana umeona nisimame katikati ya kanisa hili leo. Namrudishia sifa, utukufu na asante sana kwa kuniamini kuwepo na kusimama katika madhabahu hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kabla ya yote tusome neno moja kwa moja kwa ajili ya muda. Tutasoma waraka wa Paulo mtume kwa Wafilipi 2:4 mstari wa 4 mpaka wa 8. Nitasoma kwa jina la Yesu. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Iweni na nia hiyo ndani yenu, ambayo ilikuwemo ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza. Sema alijinyenyekeza. Akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Unaweza kuketi, watumishi wa Mungu. Kwa jina naitwa Peter Letema, mshirika wa kanisa hili, lakini pia kwa sababu leo ni siku ya Life Center, ninatokea Life Center ya Twangoma. Kiongozi wetu anaitwa Mwaka Mwagulambo pamoja na mke wake, lakini pia kaka Doto pamoja na mke wake. Haleluya. Mchungaji, asante sana kwa viongozi wa kanisa la nyumbani, wamekuwa baraka sana katika familia yetu. Tumeona baraka nyingi kupitia Life Center. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mtie moyo jamani. Amina. Basi somo letu la leo ni baraka katika kujitoa kwa ajili ya wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kujitoa kunamaanisha kujidhabihu, kujali mahitaji ya wengine, kujihusisha katika mambo ya wengine. Na kujitoa kupo kwa aina nyingi. Mara nyingi tunapata first impression, mtu akisema kujitoa tunaenda moja kwa moja katika mali na fedha. Lakini kujitoa kuna namna nyingi.
Amen. Unaweza kujitoa kweli kwa fedha na mali, lakini pia tunaweza kujitoa muda. Tunaweza kujitoa uwepo wetu mahali fulani tunapohitajika. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine si fedha tu. Watu wanapenda kutuona. Watu wanapenda kusikia ushauri wetu. Unaweza ukatenga muda kwa ajili ya jambo la Mungu, kwa ajili ya kushirikiana na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna sehemu nzuri kwa kanisa letu kama sehemu ya kanisa la nyumbani. Amen. Pale ndipo tunashirikiana na wengine katika Kristo. Nashukuru sana kwa igizo hili ambalo kimsingi limebeba yale ambayo Mungu anataka tujifunze kwa siku ya leo. Tumesoma habari ya Yesu alipojitoa ili mimi na wewe tuokolewe. Anasema inaanza ndani. Kujitoa kweli kunaanza ndani ya mioyo yetu. Kinyume na hapo tunakuwa tunafanya kumimpress mtu. Amen. Ukianza kujitoa ndani ya nafsi yako, ndani ya roho yako, kujitoa kwako kutakuwa kwa furaha. Kutakuwa sio kwa kushurutishwa. Unafanya kama ibada. Haleluya. Na kujitoa kimsingi ni tabia ya Mungu. Mungu alipoona duniani watu wanateseka na dhambi, akamtoa mwana wake pekee ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo ni tabia ya Mungu. Na sisi kwa sababu tumefanyika wana wa Mungu kupitia Yesu Kristo, tabia za Mungu zinatakiwa ziakisiwe katika maisha yetu. Amen. Zinatakiwa ziakisiwe katika maisha yetu. Na katika kujitoa, kwa sababu kunaanza ndani, hakuwezi kuchagua mtu gani niweze kujitolea kwake. Nimesema unaweza kujitolea kwa fedha, unaweza kujitolea kwa muda, unaweza kujitolea kwa kazi, unaweza kujitolea kwa uwepo wako. Sisi wote ni watoto wa Mungu. Amen. Kumdharau mtu au kuchagua mtu ni dhambi. Biblia imeandika katika Mithali 14:21 kwamba hamdharui, anayemdharau mwenziwe anatenda dhambi, bali yule ambaye anajitoa kwa maskini ana heri. Basi tunao wajibu kama watoto wa Mungu kujitoa kwa wenzetu. Na tunaweza kujiuliza kwa nini tujitoe? Why? Why should we bother kujitoa kwa watu wengine? Utaungana na mimi kwamba tunahitaji watu katika maisha yetu. Tunahitaji watu katika maisha yetu. Unaweza usione umuhimu sana. Ni kweli Mungu anatubariki, tuna fedha, tuna nyumba, tuna magari, lakini bado haitoshi. Watu ni wa muhimu sana katika maisha yetu. Na katika Life Center ndipo tunaanzia huko. Tunaanza nyumbani kwetu, ambapo kwa katika kanisa letu nyumbani kwetu ni katika Life Centers, katika watoto wetu, katika ndugu zetu. Ndugu wa karibu katika Kristo ni wale ambao wanatuzunguka. Amen. Kwa hiyo Life Center ni sehemu muhimu sana ya kuexercise tabia ya Mungu ya kujitoa. Tunaweza kusoma pia Wakorinto wa pili mstari wa Wakorinto wa pili 8 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Neno la Mungu linasema, tena ndugu, Ndugu zetu, tawaarifu habari ya neema ya Mungu aliyopewa makanisa ya Makedonia. Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao ulikuwa mwingi, ulioongezea utajiri wa ukarimu wao. Amen. Maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao, wakituomba sana pamoja na kutusihi kwa habari ya neema hii na shirika hili la kuwahudumia watakatifu. Tena walitenda hivi si kama tulivyotumaini tu, pia bali kwanza walitoa nafsi zao Bwana na kwetu pia kwa mapenzi ya Mungu. Haleluya. Haleluya kanisa. Utaona huu ni mjumbe wa Mtume Paulo kwa Korintho. Anatolea mfano wa kanisa la Makedonia ambalo Mungu amelipa neema. Biblia inasema kwa wingi wa dhiki zao, kwa wingi wa changamoto ambazo walikuwa wanapitia, lakini bado utajiri wao uliongezeka. Unaweza kujiuliza, wanapata shida, wanapata dhiki, inakuwaje ukarimu wao unaongezeka? Sembuse. Au labda wangechukua kama ni excuse kwamba kwa sababu napitia matatizo haya, napitia changamoto hizi, kwa nini jitoe? Na ukiangalia mfano wa jiji letu la Dar es Salaam, changamoto zipo nyingi, kuna foleni, kuna sababu za kila aina ambazo mtu akitoa ni justifiable kabisa. Lakini kuna mfano huu ambao anautoa mtu Korintho kwamba katika dhiki uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao. Kwa hiyo tuna kitu cha kujifunza kwamba tunajua changamoto zipo, tunajua, lakini ni vizuri kuwa wakarimu kwa watu. Haleluya. Lakini pia tunajitoa kwa sababu ni sheria ya Mungu. Ukisoma Mathayo 22:39, mpende jirani yako kama nafsi yako. Ni agizo. Haleluya. Ni agizo la Mungu. Inamaanisha kwamba tuna wajibu kuwa na huruma, wenye kujali, wasiojipenda binafsi tu, na wepesi wa kuona mahitaji ya wengine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mtie moyo. Napenda kutia moyo na mimi napata confidence zaidi. Haleluya. Hapa mbele sio mchezo. Haleluya. Haleluya kanisa. Kujitoa kama nilivyosema ni tabia ya Mungu. Mtume Paulo pia anasema Wagalatia 6:10 kwamba kwa kadri tupatavyo nafasi na tuwatendee mema na hasa jamii waaminio. Haleluya. Nimesema katika maisha yetu ya duniani tunahitaji watu. Ni kweli unaweza ukawa upo katika nafasi nzuri, usione umuhimu wa watu, lakini omba isikukute. Omba isi ndio umuhimu wa watu. Sisi by the way, wangu yupo sijui Wanzira. Haleluya. Tuna watoto wanne. Mungu ametubariki.
Ndoa hapa hapa Imani miaka 9 iliyopita. Na zilikuwa kati ya ndoa ya kwanza, maana tulitangaza uchumba Victoria, tukaja kufungua hema hapa kwa harusi. Haleluya. Mwezi huu tunatimiza miaka 9. Sisi wetu hapo hapa, Mchungaji Alamela, pia Mchungaji Kamili, kipindi kile alikuwa ofisini, kulikuwa na back forth nyingi sana, unaweza ukakata tamaa kuoa, lakini mchungaji alinitia moyo kwamba utaoa. Naona leo, ona leo baraka ya Mungu ilivyokuwa katika maisha yangu, na mke mzuri mno. Kupitia kanisa la nyumbani tumeona watu walivyokuwa wanajitoa kwenye maisha yetu. Nakwambia watu ni muhimu sana. Tumepita kwenye changamoto duniani, kuna dhiki nyingi. Biblia inasema jipeni moyo, lakini ukiwa na watu pito lako linakuwa jepesi. Life Center umekuwa watu wa kwanza kutukimbilia katika furaha, katika shida. Huwezi ukaeleza upendo uliopo katika watu ambao wanakuzunguka. Unaweza usione sasa hivi kwa sababu mambo yanaenda vizuri. Haleluya. Lakini pia tunajitoa sio kupata faida. Biblia inasema Wakorintho wa kwanza mstari wa 10:24, mtu asitafutie faida yake mwenyewe bali ya wenzake. Na pia Matendo 20:35, heri kutoa kuliko kupokea. Kuna faida nyingi za kujitoa. Kuna faida nyingi sana za kujitoa. Na katika historia ya kanisa watu walitoa maisha yao, watu waliacha familia zao, watu waliacha kazi zao. Wanafunzi wa kwanza wa Yesu Kristo ni mfano mzuri wa kujitoa. Haleluya. Kupitia wanafunzi kueneza Injili, leo kuna neema ya Injili, neema ya kusikia neno la Mungu duniani kote. Hawakufanya kwa sababu walitaka kitu, walifanya kwa sababu wanamfanyia Mungu. Haleluya. Kupitia kujitoa kwetu kama tabia ya Mungu, jina la Bwana wetu linasifiwa. Ufalme wa Mungu unaenea. Haleluya. Ufalme wa Mungu unaenea. Tunaweza kusoma Mathayo 5:16. Unaweza kusoma kwa sababu ya muda. So, vivyo hivyo nuru zenu ziangaze mbele ya watu, ili watu waone matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Haleluya. Kupitia matendo yako mema, jina la Bwana linasifiwa. Kupitia kujitoa kwako, watu wanaona Mungu aliyo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatumia watu kupitisha baraka zake. Wangapi tunaamini hivyo? Kwa sababu ya kujitoa kwako, kwa sababu ya kufanya kitu fulani kwa mtu fulani wakati fulani, baraka za Mungu zitakujia kupitia mtu yule. Kuna wakati tumeoana na mke wangu, Tulikuwa tunatafuta kiwanja mwaka wa pili hivi wa ndoa yetu. Tulikuwa na hela kweli ya kununua kiwanja, lakini asikwambie mtu, tulitembea kutafuta na hela tunazo, tukakata tamaa na hela tukala. Baadaye tunajiuliza hela imeishaje? Haleluya. Nazungumza kujitoa kwa watu, kujitoa kwa ajili ya watu. Lakini mwaka uliofuata mtu tu akasema, jamani, kumbe mnatafuta kiwanja, kipo, njoni muone. Kwenda kule kiwanja kizuri. Haleluya. Na ndipo leo tunaishi hapo. Nazungumza umuhimu wa kuwa karibu na watu, umuhimu wa kujitoa kwa watu. Si ajabu kuna muujiza wako unachelewa kwa sababu hujajihusisha tu na mtu. Amesema Mungu anatumia watu. Haleluya. Si ajabu mtu uliyokaa naye ungemsalimia tu, kuna muujiza fulani kwako, anaweza kuconnect na kitu fulani ambacho ulikuwa unakisubiria muda mrefu. Haleluya. Kwa sababu Mungu anatumia watu. Kwa hiyo ni vizuri na ni tabia ya Mungu kujitoa kwa watu. Lakini pia faida nyingine ni kwamba watu watakuombea. Haleluya. Unajua ni rahisi sana, na hii ni very practical, kwa maana kwamba ni rahisi sana mtu kukukumbuka kama ulimtendea wema fulani. Wangapi wanaamini hivyo? Mtu yule ni rahisi sana kwenda madhabahuni na kumwomba Mungu kwa ajili yako. Unapopata shida, huyo mtu atakuwa wa kwanza kukukumbuka na kukuombea. Haleluya. Tunapita katika mapito. Duniani kuna mapito. Hakuna mteremko kila siku. Kuna ups and down. Na kuna vitu vya kushangaza kidogo, kwamba unakuta kuna mtu hajihusishi na watu. Hata kwa familia zetu kuna mifano mingi sana. Inapokuja swala la kujitoa kwa habari ya kusupport familia, utakuta mwingine ni mzito kweli inapokuja swala la kusupport nyumbani. Sasa itokee amepata shida, sijui familia yako, nazungumzia familia yangu, hatalalamika huyo, utapigiwa simu, jamani, mbona hata mnisalimii, hamjui mimi napita. Haleluya. Utaona umuhimu wa kujihusanisha na mtu na kujitoa kwa watu wengine. Siku hizi tuna mitandao ya kijamii. Nashukuru Mungu kwa teknolojia hiyo. Na katika mitandao ya kijamii kuna magrupu mbalimbali. Mimi nipo kwenye grupu la wanafunzi tuliosoma nao. Na juzi juzi hapa kulikuwa na changamoto kidogo kwenye grupu langu. Kuna watu wawili walipata shida wa kuondokewa na wapendwa wao. Mmoja alikuwa hachangii kabisa, na mmoja alikuwa anatoa sana, mtoaji mzuri. Sasa ukapitishwa mkeka pale, watu wakaanza kuchangia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunazungumzia kujitoa. Haleluya. Na sio tu fedha, huu ni mfano tu. Sasa ikafikia mwisho wa matoleo yale, yule ndugu yetu mwingine akashindwa kupata mchango. Na kiongozi, kwa sababu anafahamiana naye, akatoa pendekezo, jamani, kwa nini huu mchango tusigawe? Tusigawe kwa watu wawili, watu wamepata shida.
Maana wadau walikuja juu. Wana historia, they keep records. Ilitokea tatizo fulani, hatujamuona. Ilitokea tatizo fulani, hatujamuona. Leo iweje? Iweje tumpe hela ambayo tumemchangia mtu mwingine? Haleluya. Kwa hiyo hivi vyote ni vitu ambavyo tunaishi navyo. Ni tabia ya Mungu kujihusisha na maisha ya watu. Ni tabia ya Mungu kujitoa pale ambapo una nafasi. Haleluya. Katika Mathayo tuliosoma kwamba pende jirani yako kama nafsi yako. Tuwe wa kweli watumishi wa Mungu. Wangapi tumefikia level hiyo kama nafsi? Unampenda jirani yako kama nafsi yako. Ni changamoto, si ndio? Kwa sababu moyo wa binadamu una ubinafsi ndani yake. Lakini neno la Mungu leo linatukumbusha kwamba tujitoe kwa mambo ya wengine. Haleluya. Faida nyingine ya kujitoa. Jamani, mtanikumbusha muda manake si wengine tunaongea taratibu taratibu. Faida nyingine ya kujitoa ni kwamba kizazi chako kitakula matunda ya kujitoa kwako. Wako. Unaweza usiwepo siku moja. Haleluya. Unaweza usiwepo duniani, tunapita. Lakini kwa sababu ulitenda wema kwa mtu fulani wakati fulani, ulijihusisha na mambo ya watu wengine wakati fulani, ulikuwa mwana Life Center wakati fulani, ukajitoa katika mahitaji ya watu wengine, katika kushauri, watoto wako watapata baraka. Wengi wetu tumepokea baraka kwa sababu wazazi wetu walitenda wema wakati fulani. Haleluya. Haleluya kanisa. Wakati mwingine baba hayupo kabisa, lakini akisikia Letema, namjua baba yako, alikuwa mtu mzuri sana, alijitolea hiki na hiki na hiki, kuna shida yoyote nikusaidie? Sasa mtumishi wa Mungu, kweli tunamuomba Mungu na tunapaswa kumwomba Mungu. Unaweza ukawa unachukua muda mrefu kufikia baraka yako kwa sababu hujajitoa tu. Wakati mwingine salamu tu, kutoa salamu tu, kumuulizia mwenzio anaendeleaje, kuulizia kama ndugu yangu upo wapi, unafanya nini. Si ajabu kuna wewe mtu anahitaji mtu kama wewe, lakini kwa sababu hatufahamiani. Na kama nilivyosema, igizo limetupa binafsi, nimeona linahubiri ujumbe huu. Haleluya. Linahubiri ujumbe huu kwamba mnaweza mkawa kanisani, lakini kwa sababu hatujitoi kwa maana ya kujua mwenzio anaendeleaje. Sio fedha tu, kujua tu ndugu yangu unaendeleaje na familia yako. Unakuta wote tupo katika dunia huko, kumbe ni wana VCCT. Unaweza ukampiga kikumbo barabarani mtu, kumbe ni memba mwenzio. Dar es Salaam kwenye barabarani tunachomekeana sana. Sasa unakuja kushtuka, hey. Sasa usiombe ukamchomekea mchungaji. Haleluya. Naenda mwishoni. Hakuna legacy nzuri kama kugusa maisha ya watu. Haleluya. Unaweza ukajenga gorofa zuri, watu barabarani wakaliona wakalifurahia. Lakini pindi ukiondoka, watu wanafuta historia yako. Lakini ukigusa maisha ya watu, haleluya, utakumbukwa vizazi na vizazi.
Unataka kujua umuhimu wa kujitoa au kujihusisha na mambo ya watu wengine, ambao nimesema hii ni practical sana. Angalia wanasiasa kipindi wanapotafuta kura zetu, alafu akishachaguliwa anakaa mjengoni, anasahau kujihusisha na mambo ya watu. Unaona ugumu ambao wanaupata wakati wa kuomba tena kuchaguliwa. Haleluya. Inakuwa ngumu sana kwa sababu mtu anaona, wewe wakati wa shida hatuja kuona, mwenzetu tulikuchagua ututatulie matatizo haya, hatuja kuona. Haleluya. Kwa this is cross cutting, sio tu kwa watu wa Mungu, lakini kwa watu wote. Kama nilivyosema, usimdharau mtu. Hujui Mungu ana destiny gani na mtu huyo. Unaweza ukamchukulia kwa kawaida sasa hivi, lakini kesho utamkuta kwenye interview panelist ambao unaomba kazi. Haleluya. Kumdharau mtu ni dhambi, kwa sababu wote tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Binafsi namuomba Mungu sana ya kwamba nifanye zaidi ya ninavyofanya sasa. Haleluya. Ninaamini maombi yako pia. Nikiona baraka za Mungu kwenye maisha yangu, nikiona Mungu alivyonitoa, wapi amenitoa, nikiangalia uzuri wa Mungu kwenye maisha yangu, naona kuna kitu cha kuongeza. Haleluya. Inaweza kawa labda sikufanya vizuri sehemu fulani, lakini baada ya kutafakari na kupitia ujumbe huu, binafsi naona kuna kitu cha kufanya. Na mwaka huu ni mwaka wa maongezeko, mwaka wa kuzaa matunda. Haleluya. Naona tulikuwa nakaa na mke wangu, tunaona mwaka huu kama kuna koki za mbinguni zimefunguka hivi za baraka. Haleluya. Vitu vinakuja dabo dabo. Na habari ya mtoto. By the way, mchungaji, naona ni mwisho sasa. Idadi imetimia. Lakini kuna baraka nyingi ambazo Mungu anazishusha kwenye maisha yetu. Biblia inasema unapopewa vingi utadaiwa vingi. Na tunaona ya kwamba kuna wajibu wa kufanya zaidi. Haleluya. Haleluya kanisa. Twende tukajihusishe na maisha ya watu. Twende tukaguse maisha ya watu. Twende tukajitolee, maana ni tabia ya Mungu, ni sheria ya Mungu. Haleluya. Wangapi wanabarikiwa? Wangapi wanaelewa? Haleluya. Haleluya. Tunaposherehekea Life Center Day, hebu tujitafakari kwa namna gani tunajitoa. Kwa namna gani tunajitoa. Haleluya. Kwa namna gani tunajitoa kwa watu, tunajitoa kwa Mungu. Haleluya. Kujitoa kwa ajili ya wengine sio kukosa kazi, bali ni kuwekeza katika maisha wengine kwa niaba ya Mungu. Haleluya. Kwa niaba ya Mungu. Kama Yesu mwenyewe alijitoa. Alijitoa tena, alijitoa uhai. Alijinyenyekeza, akaishi, akavaa utu wa wanadamu. Akashiriki dhiki pamoja nasi. Ni upendo ulioje. Tumpe makofi Bwana Yesu. Huwa nafikiriaga kwamba kwa sababu Mungu alisema tumtume nani? Nani ni mtume? Yesu akasema nitume mimi Bwana. Haleluya. Ingawa ni mpango wa Mungu kuja kutukomboa, lakini utayari wa Yesu Umefanya neema ya kumjua Mungu, neema ya kuokoka imekuja upesi. Haleluya. Kama angenyamaza kimya kwa mfano, si ajabu muda wa Injili, muda wa au neema hii ambayo tunayo leo labda ingechelewa. Na kupitia kujitoa kwa Yesu, Mungu akampa jina lipitalo majina yote. Haleluya. Faida ya kujitoa. Yaani unaweza ukawa na matendo mazuri vizuri tu, unaishi vizuri, mtumishi wa Mungu au binadamu, lakini kwa sababu hujakiri jina la Yesu utahukumiwa. Unaona nguvu ya kujitoa kwa Yesu, Mungu alivyomkirimu. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anaheshimu kujitoa kwetu. Mungu anaheshimu dhabihu ambazo tunazitoa katika kazi ya Mungu. Mungu anaheshimu sana na anatoa baraka nyingi tunapojihusisha na mambo ya Mungu, tunapojitoa katika maisha ya watu. Haleluya. Haleluya. Jamani, ndio tumeishia hivyo. Haleluya. Kwa hiyo ujumbe wangu, ujumbe ambao Mungu amenipa siku ya leo ni huu, kwa maana tuguse maisha ya watu. Tunaanza kwenye Life Center, nimesema tuanzie nyumbani, kwenye familia zetu na kwa watu wa karibu ambao ni Life Center. Haleluya. Tunaposherehekea, twendeni tukashirikiane pamoja. Twendeni tukamuinue Mungu pamoja na wenzetu. Haleluya. Life Center ni sehemu ya baraka sana. Nimesema kuhusu habari ya kubarikiwa kupitia Life Center. Ni sehemu ya baraka, ni kanisa ambalo lipo karibu. Yaani unaweza ukashiriki Life Center. Haleluya. Ukapata baraka sawa sawa na baraka zilizopo hapa. Haleluya. Manake kule ni kanisa la VCCT. Haleluya. Na ndiyo sehemu ambayo tunaji-express kumjua mtu, kujitoa, kuhudumu. Haleluya. Barikiwe sana watu wa Mungu, asante sana. Naamini neno hili Mungu atusaidie tukaishi sawa sawa na tabia yake. Barikiwe, asante sana. Karibu kwa ajili ya kuendelea na yanayofuata. Pastor, asante sana. Asante sana.